Esma Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na swala zima ambalo aliweza kufunguka bibi ya Zuchu kuwa ni hapendwi kwenye familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini pia aliweza kufunguka kuwa hawa watu wote katika hii familia wana roho mbaya, lakini pia wana ule upendo wa kinafiki. Na kukumbusha tu, tulikuwa tunamuona bibi Esma akiwa amemnunulia bibi Zuchu zawadi na kusema kwamba anampenda Zuchu, lakini pia tuliona Mama Dangote akiwa anawasiliana na mkwe wake ambaye ni Zuchu kwenye video call. Lakini pia tuliona bwana mkubwa Diamond Platnumz pia akiweza kumnunulia mpenzi wake cheni na kuweza kumpigia video call. Sasa kitu kikubwa ambacho bibi Zuchu alichoweza kukifanya ni kuweza kufunguka kuwa kitu ambacho msichoweza kukijua kwamba Diamond Platnumz ananipenda, lakini pia familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kiukweli na kiuhalisia hainipendi wala hainihitaji hata kidogo. Na mimi huwa natumia nguvu kubwa sana ili kuweza kuweka kila kitu sawa, lakini hii familia imekuwa na chuki ambazo hazielezeki, na wote wanajua kwamba mimi nipo kwenye mahusiano na mtoto wao na tumeweza kufunga ndoa, lakini unakuta Esma anamposti Zari na kuweza kusema mke bora, mke wangu mzuri mzuri, I wish uwe na kaka yangu. Kiukweli kauli hii huwa inanikata moto kabisa. Sasa baada ya bibi Zuchu kuweza kufunguka hayo mambo, Esma Platnumz aliweza kusema kwamba hata ukiangalia kiuhalisia Zuchu hafai kuwa mke, kwanza ana akili bado za kitoto. Kweli wewe mwanamke ambaye unajiita ni mke wa mtu, unamsindikiza mpenzi wako airport ukiwa umevalia kipenzi, unazijua sheria za ndoa? Unajua maana halisi ya ndoa? Cha kwanza unatakiwa kujiheshimu na kujistiri. Usanii wako usikufanye ukatuvalia nguo za utupu. Sisi kama familia tunataka mwanamke ambaye mwenye upendo wa dhati kwa kaka yetu, mwenye kujistiri, mwenye kuheshimu na mwenye kuipenda familia ya mume wake. Sasa kitu ambacho ulichoweza kukifanya kiukweli, mashabiki wako wenyewe wameweza kukuvaa na kuweza kukusema kwamba kinguo ulichoweza kukivaa hakikuwa sawa kabisa. Iweje sisi tuendelee kukusapoti kwenye ujinga ambao unaweza kufanya? Kiukweli inaboa na inasikitisha. Hivyo kiukweli hatukuweza kuridhika na hili, na tukamwambia kabisa kaka yetu kwamba pale haukuwa sahihi kabisa kumuweza kumuoa bibi huyu Zuchu. Lakini pia nataka nikukumbushe Diamond Platnumz kiukweli anapambaniwa sawa, na tumeona maeksi wake wote wa Diamond Platnumz wanahitaji kuweza kurudiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa sijajua ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kufunguka kuwa ameshaweza kuoa au ni roho mbaya na chuki ya kuweza kutaka kuvunja hii ndoa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa hatujajua kwa sababu tunaona bibi Zari naye kiukweli anakuja juu sana, sijajua anakuja kwa heri au kwa shari, maana kwa sababu tumeona mara anataka kuzaa tena na Diamond Platnumz, mara anahitaji kuweza kurudiana na kufunga ndoa, mara anataka tena watoto wake waweze kurudia kuweza kwenda kukaa kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa hatujajua binti huyu au mama huyu anataka nini kutoka kwa Diamond Platnumz. Pia nakukumbusha kwamba huyu pia yupo kwenye penzi zito na bwana mkubwa ambaye ni Shakib Cham. Sasa sijajua anataka nini kutoka kwa Diamond Platnumz. Bwana ni kusitu. Kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane wakati mwingine na siku nyingineyo. Bye bye.